Bado kuna taarifa ngumu ambayo ni kama mwiba wa koo kuhusiana na Kibu Denis Mkandaji, hayupo kambini. Shida ni nini?
Yaani kweli hayupo kambini na taarifa yake itatolewa na viongozi baada ya mazungumzo yake na viongozi kukamilika. Kama sisi tungenusa harufu yoyote ya kitu hakiko sawa, wala tusingemtambulisha Awesu Awesu na wala tusingempeleka kambini.
Kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na mchezaji Kibu Denis Mkandaji. Sasa tuliongea na meneja wa Kibu Denis ambaye ni Carlos Sylvester almaarufu kama Mastermind, akazungumza kuhusiana na yale ambayo yanahusu Kibu Denis, lakini mengine alisema Simba wenyewe wana nafasi ya kuwazungumzia. Kwa hiyo tukasema tumtafute meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa namzungumzia Ahmed Ally aweze kutuambia nini ambacho kinaendelea ndani ya Simba na Kibu Denis. Kibu Denis hajajiunga kwenye kambi, pengine shida ni nini tofauti na shida ambayo inazungumzwa? Lakini kwanza tuanze kwa kuzungumzia kuhusiana na kambi huko Misri inaendeleaje?
Vizuri ama inaendelea vizuri, kila kitu kiko sawa sawa. Wachezaji wetu wanaendelea vyema kabisa na program ya mazoezi, pamoja na kwamba zimekuwa ni wiki mbili za mazoezi magumu na makubwa ya fitness, lakini wachezaji wote wapo katika hali nzuri za kiafya, kwa maana hakuna ambaye anasumbuliwa na majeraha na kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kesho tarehe 22 tunatarajia kucheza mchezo wetu wa kwanza wa kirafiki ili mwalimu apate nafasi ya kuangalia wiki mbili za mazoezi ni kitu gani amekivuna kutoka kwa vijana wake, wapi wamemwelewa, wapi hawajamwelewa, na baada ya hapo atuingie wiki ya tatu.
Mnatarajia kucheza na timu gani?
Tunatarajia kucheza na timu ya Canal FC ambayo inashiriki ligi daraja la pili nchini Misri, na Canal FC makazi yake ni pale pale Ismailia ambako Simba imeweka kambi.
Mbona unasema ni mchezo wa kwanza wakati watu wanajua kuna mchezo mwingine ambao Simba amecheza mchezo wa kirafiki mkala goli 6-0?
Hapana, huu ndio mchezo wa kwanza ambao tunacheza. Tangu tumefika Misri hatujacheza hata mchezo mmoja, zimekuwa ni wiki mbili za mazoezi pekee. Mchezo pekee tuliocheza na sijui utauita jina gani, lakini ilikuwa ni wenyewe kwa wenyewe. Kitaalamu ni internal game, ni wachezaji wanagawanyika 11 huku 11 huku na kucheza mechi. Ndio mechi pekee ambayo tumecheza ambayo huwezi kuita mechi maana haina jina, lakini mechi ya kwanza dhidi ya mpinzani mwingine ndio tunacheza mara ya kwanza siku ya kesho tarehe 22.
Wakati mnaingia kwenye mchezo huo, bado kuna taarifa ngumu ambayo ni kama mwiba wa koo kuhusiana na Kibu Denis Mkandaji, hayupo kambini. Shida ni nini?
Yaani kweli hayupo kambini na taarifa yake itatolewa na viongozi baada ya mazungumzo yake na viongozi kukamilika, lakini mimi ninachofahamu ya kwamba ni kweli Kibu Denis hajaripoti kambini. Awali ilikuwa ni changamoto ya passport, ambapo passport yake imejaa na hivyo akalazimika kutafuta passport nyingine. Kutokea hapo, baada ya kupata passport mpya kuelekea mpaka hivi sasa ambako alihitajika kuwa kambini, hapo sina taarifa mpya mpaka nitakapopewa na mtendaji wangu mkuu wa klabu ya Simba.
Unasema mpaka wazungumze na uongozi, manake hapo kuna shida kidogo kuhusiana na Kibu Denis Mkandaji.
Hakuna shida kuzungumza, kwa maana lazima viongozi wamuulize mpaka sasa kwa nini hujafika kambini. Kama ana jambo lolote basi awaeleze viongozi. Maana nasema mpaka nitakapopewa taarifa ya mazungumzo baina ya viongozi na Kibu, nami nitakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwaambia nini kinaendelea kati ya Kibu Denis na Simba Sports Club.
Wakati ukiyazungumza hayo, bado tunahitaji kufahamu mengi kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kuhusiana pia na swala la Awesu Awesu pale KMC. Bado mko kimya sana, mzungumzi lolote kuhusiana na Awesu Awesu.
Awesu Awesu ni mchezaji halali wa Simba Sports Club, na hapa nazungumza nawe yuko Ismailia Misri akiendelea na program ya mazoezi, na tangu amewasili pale mazoezini ameonyesha kiwango cha hali ya juu mno. Amemshangaza kila mtu ambaye anamwangalia. Wanamuita Rasta Fundi.
Namna ambavyo anacheza kandanda kwa ubora wa hali ya juu sana. Sisi tumefuata taratibu zote za kumsajili mchezaji na tunaamini tuwa safi katika eneo hilo la kumsajili mchezaji. Lakini kama kuna malalamiko yeyote ya KMC kwenye sakata hilo, basi itakuwa ni baina ya KMC na mchezaji, lakini Simba na mchezaji, Simba na KMC, kila kitu kipo sawa sawa. Lakini yote kwa yote, kama kuna changamoto yoyote, sisi Simba Sports Club na KMC tutakaa na kuzungumza na kulimaliza jambo hilo. Sidhani kama kuna shida yeyote hapo. KMC ni washirika wetu maendeleo ya mpira wa miguu, kwa hiyo hili jambo ni jepesi mno kumalizika.
Shida ipo kwa upande wa KMC, wanasema amemchukua mchezaji ambaye walikuwa na mkataba naye kwa mwaka mmoja mzima. Mmefanya mazungumzo na KMC au mmemchukua kama mchezaji huru?
Ndio maana nasema sisi na mchezaji tuko safi kabisa, na ndio maana ametambulishwa na amekwenda klabuni.
Usafi wa mchezaji ambao unausema ni upi? Kwamba mmemsajili kutoka KMC, mmezungumza na timu au mmezungumza na mchezaji akiwa yuko huru?
Kama sisi tungenusa harufu yoyote ya kitu hakiko sawa, wala tusingemtambulisha Awesu Awesu na wala tusingempeleka kambini mpaka mambo yote yakae sawa sawa. Mpaka tumefikia hatua ya kumweka hadharani, maana yake tumejiridhisha kwamba kila kitu kimefuata utaratibu na kila kitu kiko sawa sawa. Lakini yote kwa yote, bado KMC wanayo nafasi ya kuzungumza na Simba kama kuna kitu wao wanakiona hakiko sawa ama la, kufuata sheria zaidi ili kuona wanapata haki yao ambayo wanahisi haiko sawa sawa.
Wamepeleka barua TFF kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kwa kuwashtaki Simba kumchukua mchezaji bila ridhaa yao kwa sababu mchezaji alikuwa kwenye mkataba wao. Mmepata wito huo?
Basi tunasubiri tuitwe, twende kwenye kamati husika, twende tukazungumze, na baada hapo jambo litakuwa very clear.
Vipi kuhusiana na Simba Day?
Maandalizi yanaendelea na tarehe 24 itakuwa ndiyo tarehe rasmi ya uzinduzi wa wiki ya Simba, na uzinduzi wa wiki ya Simba tunakusudia kufanyia mkoani Morogoro tarehe hiyo 24. Kwa hiyo wana Morogoro wote wajiandae, jambo kubwa linakuja katika mkoa wao.
Kwa nini Morogoro na sio Dar es Salaam?
Tunajaribu kuitanua kidogo brand yetu ya Simba. Tumeshafanya uzinduzi mara kadhaa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa sasa tunaitoa Simba Week kwenda kufanya katika maeneo mengine, kuwapa thamani watu wengine, na kama haitoshi kuendelea kuitangaza na kuisambaza siku ya Simba.
Kwa hali ambayo ipo Simba sasa hivi, najua wana Simba pamoja na usajili mzuri ambao wengi wanausifia, lakini bado ule mwamko sio mkubwa sana. Unategemea Simba Day inaweza ikawa kama ya miaka iliyopita au kuna namna fulani mnaiona inaweza kasheki?
Mwamko ni mkubwa sana ndugu yangu Lugano Israel. Mwamko ni wa hali ya juu mno. Nimekuwa nikipita katika matawi mbalimbali. Kwa mfano jana tu siku ya Jumamosi nilipita katika tawi la Mwembe Samaki pale Bagamoyo, nikazungumza na wanasimba na wakaniambia wameshaanza kukusanya nauli na tiketi kwa ajili ya Simba Day. Nikaenda tawi la Simba Lugoba, nako huko huko wakaniambia tayari wameshajaza gari tatu kwa ajili ya Simba Day. Nikaenda tawi la Simba Mboga, hali kadhalika huko maandalizi ni makubwa kuelekea Simba Day. Nikaenda tawi la Simba Chalinze, wekundu wa Chalinze, nako huko kuna maandalizi kabambe mno kuelekea Simba Day. Kwa hiyo mwitikio, mwamko ni mkubwa, na mimi nikuhakikishie Lugano, safari hii tutavunja rekodi ya kuuza tiketi. Mwaka jana tulimaliza tiketi siku mbili kabla ya siku ya tukio. Safari hii tiketi zinaanza kuuzwa tarehe 24.
Watu wanasema mmesajili barobaro sana. Unafikiri watakuwa na mvuto wa kutosha kabisa kuwashawishi wana Simba kujaza uwanja?
Simba Day ni tamasha ambalo limebeba vitu vingi, sio tu wachezaji. Kwa hiyo Simba Day inavutia tu, hata kama tungekwenda kukutambulisha wewe pale uwanjani, bado watu wangevutiwa kuja kwa sababu unatambulisha siku ya Simba. Kwa hiyo hilo wala lisikutie mashaka. Kwanza wachezaji tuliokuwa nao sio tu wa Simba wanatamani kuwaona, hata wapinzani wetu wanatamani kuwaona wachezaji wetu, wachezaji wa kiwango cha hali ya juu sana.
Wachezaji wenye ubora usiomithilika, wachezaji ambao hawajawahi kucheza katika ardhi ya Tanzania, yaani ubora wao haujawahi kuonekana katika ardhi ya Tanzania. Nani hata ukitaka kuona ni kwa namna gani watu wana shauku ya kuiona Simba, kuna watu wako Dar es Salaam hapa na timu zao, lakini akili yao yote iko Misri. Ndio uone ni kwa namna gani watu wana hamu ya kuiona Simba yao.
Watu walimuona ngamia, sasa hivi bila shaka unaweza kumuona hata mamba pale uwanjani. Yuko Ahmed Ally yuko juu ya mamba.
Sasa hivi nitaingia kinyama sana pale uwanjani, nitaingia kiubaya ubwela, yani nitaingia pale Benjamin Mkapa, dunia nzima itafahamu na itatikisika. Wewe subiri, tarehe 3 sio mbili Lugano Israel, tarehe 3 sio mbali Lugano Israel, utafurahi na roho yako.